Kwa mara ya kwanza inaelezwa mtuhumiwa huyo alifikishwa mahakamani Juni 16 mwaka 2021 katika kesi namba 186 ya mwaka 2021, na Novemba 18 mwaka 2022 alihukumiwa kifungo cha miaka 5 jela au kulipa faini ya shilingi 200,000, ambapo alilipa faini hiyo na kuwa huru. Hata hivyo, baada ya kutolewa kwa hukumu hiyo, jamhuri haikuridhishwa na hukumu hiyo na kuamua kukata rufaa kulingana na sheria ya kosa hilo ya kuzuia usambazaji wa virusi vya UKIMWI ya mwaka 2008 kifungu cha 47 inayosema adhabu katika kosa hilo ni kifungo kuanzia miaka 5 jela na kisipungue miaka 10. Hakimu mkazi mkuu mwenye mamlaka ya ziada ya kusikiliza mashauri ya Mahakama Kuu Timothy Swai amesema mtuhumiwa alimchoma mtoto wake sindano ambaye ni mwathirika na kwenda kuwachoma watoto wawili wa kufikia wa mke mdogo ambaye kwa wakati huo hakuwa nyumbani hapo kulingana na mtafaruku aliokuwa nao, ambapo baada ya vipimo ikabainika mtoto mmoja amepata maambukizi ya ugonjwa wa virusi vya UKIMWI huku mwingine akiwa hana maambukizi, na hii taarifa alipewa na mmoja wa watoto wake. Swai amesema jamhuri ilikuwa na mashahidi sita akiwemo mama wa mtoto huyo, na hivyo mahakama hiyo kubatilisha adhabu ya awali iliyokuwa imempa kifungo cha miaka 5 na baadaye kulipa faini ya shilingi 200,000, na sasa amehukumiwa kifungo cha miaka 7 jela, huku mawakili wa serikali Felix Mshama na Joyce Matimbwa wakiridhishwa na adhabu hiyo. Augustin Mgendi, AzamNews, Mara.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.